Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa kila wakati anapotujalia kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Hii fursa ya kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu kila siku iendelee kutujenga, iendelee kutuimarisha na kutupa matumaini katika maisha yetu. Najua changamoto ni nyingi, ila tukiweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tukiweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, tutaona mambo mengi makubwa mazuri ambaye Mungu mwenyewe anaenda kututendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo letu la leo kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho wa pili, sura ni ya 12, tutasoma mstari wa 6 hadi wa 10. Kama ningetaka kujivuna, singekuwa mpumbavu hata kidogo, maana ningekuwa nasema ukweli mtupu. Lakini sitajivuna, sipendi mtu anifikirie zaidi ya vile anavyoona na kusikia kutoka kwangu. Lakini kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba, mjumbe wa shetani mwenye kunipiga nisijivune kupita kiasi. Nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke. Lakini akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu hukamilishwa katika udhaifu. Basi ni radhi kabisa kujivunia udhaifu wangu ili uwezo wake Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo nakubali kwa radhi udhaifu, dharau, taabu, udhalimu na mateso kwa ajili ya Kristo. Maana ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni nilipewa maumivu mwilini kama mwiba. Nilipewa maumivu mwilini kama mwiba. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajua mwiba, na naweza nikasema umewahi dungwa na mwiba. Nimewahi dungwa na mwiba. Tumewahi dungwa na mwiba. Na unapodungwa na mwiba, kile ambacho kinakuja kwa akili yako, akili yangu, akili yetu sisi ni jinsi nitoe huu mwiba niwe vizuri. Ulikuwa unatembea shambani ukadungwa na mwiba. Sasa kinachokuja kwenye akili yako ni kwamba huu mwiba ni utoe niwe vizuri. Huu mwiba ni utoe mguuni nitembee vizuri. Kwa sababu mwiba ukiwa kwenye mguu hauwezi ukatembea vizuri. Unatembea huo mguu huwezi kanyaga chini vizuri. Na pengine ukiendelea kukanyaga huo mwiba unaendelea kuingia ndani. So ni lazima ukae chini uweze kuutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Na hakuna mtu anaweza kusudia tu useme mwiba ndio huo unajidunga dunga nao, ama wacha nikanyage huu mwiba unidunge. Ukiona mwiba utapitia kando ili usikudunge.
Utaepa ili usikudunge. Lakini siku ya leo anasema nilipewa maumivu mwilini kama mwiba. Ulipewa maumivu mwilini kama mwiba. Maumivu fulani umepewa, chukua. Vile mtu anaweza kupa, shika hii sukari, shika hii nyama, shika hii miwa. Umepewa maumivu mwilini kama mwiba. Haukuchagua. Haukuchagua. Na ni wazi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza chagua maumivu. Tutachagua mambo ambayo ni matamu, mambo ambayo ni mazuri, sio maumivu. Ulipewa maumivu mwilini kama mwiba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo kuna hali fulani ambayo uko ndani, hali mzuri. Pengine unaishi maisha mazuri, watoto wazuri, kazi nzuri, mume mzuri, maisha yako mazuri, unaishi mahali pazuri. Uko na asilimia kubwa ya mambo yako yanaenda vizuri. Unaweza ukajivuna, na ni ukweli, utasema ni ukweli, najivuna kwa sababu watoto wangu ni wazuri, niko na kazi nzuri, najivuna. Lakini unasema sitajivuna. Na kweli kama Wakristo sio vizuri kujivuna. Tunapojivuna tunasahau nafasi ya Mungu katika maisha yetu, kwa sababu kila jambo ambalo linafanyika katika maisha yetu sio kwa bidii zetu, ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu amelikubalia hilo liweze kufanyika. Ni Mungu ametaka hilo jambo lifanyike. Ndio maana sio vizuri kujivuna. Ni Mungu, nafasi ya Mungu ibaki kuwa nafasi ya Mungu katika maisha yetu, ili yote ambayo imefanyika katika maisha yetu tumrudishie Mwenyezi Mungu sifa. Mungu kaniwezesha nikamaliza mtihani, Mungu kaniwezesha watoto wangu wakafanya hivi, Mungu kaniwezesha nikapona. Mungu ni Mungu. Sasa neno la Mungu linasema hivi: lakini kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo mengi ambayo yamefunuliwa kwako na kikawaida yanaweza kukufanya ujawe na majivuno, uwe na majivuno mengi. Yanaweza kufanya kuwe na majivuno mengi, na ndio usikuwe na majivuno, na ndio usikuwe na majivuno. Ndio maana umepewa maumivu mwilini kama mwiba.
Mjumbe wa shetani mwenye kunipiga nisijivune kupita kiasi. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe haya maumivu, yani unapigwa na shetani ili usije ukajivuna kupita kiasi. Shetani anajua Mungu amekubariki. Shetani anajua uko vizuri. Kwa hivyo anaamua ama anasema wacha ni akupige ili usije ukajivuna sana. Hey. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiangalia katika maisha yetu, kila mmoja wetu uko na mwiba. Kila mmoja wetu umepewa mwiba. Nyinyi ni wamama, pengine mume wako ni mwiba kwako. Ni mlevi, hapendi maombi, anakutukana, anakudharau, anafanya vitu ambavyo sio mzuri, hakusaidii kulea watoto, anakuumiza katika moyo, mambo mengi. Anakuwa nini? Mwiba. Pengine ni watoto wako, wanaweza kuwa sio wote, mmoja hakusikii, anavuta bangi, ni mlevi, hataki kanisani, hataki kuoa ama kuolewa. Unashangaa mtoto wangu nini mbaya naye? Amejaa ukora, anakuibia, anakulaghai. Ukimsema mtoto nenda ukasome shuleni, anakataa shule, halali nyumbani. Unashangaa mtoto anakaa wapi? Anazurura tu huko huko, anakuwa ni mwiba. Pengine ni familia yako ambayo umeoleka ndani, hawakutaki, wamekutenga, wakipanga mambo yao hawakuambii, na ni mambo ya familia mzima. Vitu tu vingi hawakushirikishi. Pengine majirani wako, unakuwa uko na majirani ambao ukitoka wanapiga watoto wako, wanaharibu vitu zako, hawakutakii mema. Hao ndio wanaletea watoto wako pombe na mabangi, wanakuwa nini? Mwiba. Pengine ni kazini, mkubwa wako wa kazini ama wenzako wa kazini wamekuwa mwiba kwako, wanakudanganyia vitu, wanasema umefanya hivi na hujafanya. Mkubwa anakufanyia tu mambo mabaya kazini, wanakuwa ni mwiba. Wanakuwa nini? Ni mwiba. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakuwa ni mwiba. Na pengine hata magonjwa ni mwiba kwako ama kwa familia yako.
Hali ngumu ya maisha ambayo unapitia ni mwiba. Ni mwiba. Ndugu na dada zako hawakutaki, kwa ni mwiba. Hawakutaki, wanakupangia mabaya. Hata ukijaribu kusonga kaa karibu nao, wanafanya tu vitu ambavyo sio, wanakufanyia mambo ambayo sio. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakufanyia mambo ambayo sio. Na kufanyia mambo ambayo sio. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mwiba tuko nao. Sasa vile niliwaambia pale mwanzoni, ukiwa na mwiba katika mguu wako, unang'ang'ana utoe. Na ukweli hapo huwezi ukatoa huo mwiba. Tumsifu Yesu Kristo. Jirani yako ambaye anakusumbua kila wakati, huwezi ukamhamisha hapo. Ni lazima atakaa hapo. Huwezi ukamhamisha, mwambie toka, nataka nilete jirani mwingine ambaye ananielewa, ambaye tutasikilizana, ambaye ni rafiki yangu, ambaye yuko huko juu, nimlete hapa na wewe utoke uende huko. Huwezi. Sasa lazima utafute mbinu ya kuishi naye. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima utafute mbinu ya kuishi naye. Mume wako wa ndoa ambaye anakufanyia madharau, anakufanyia vitu vibaya, huwezi ukabadilishana useme nachukua huyu mume mwingine na huyu wangu aende kwa ile nyumba ingine. Huwezi. Takaa tu, ni mwiba ambao utaishi nao kwenye mguu. Mtoto wako ambaye anavuta bangi ameharibika, huwezi badilishana na mtoto wa jirani ambaye anaonekana ni mzuri, mtiifu, nini. Itabidi ukae na huo mwiba. Kwa vile tumepewa mwiba kila mmoja wetu, ni kuomba sasa neema ya kukaa au ya kuishi na huo mwiba mguuni. Huwezi ukatoa. Ndio maana Mtakatifu Paulo anasema hivi, nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke. Tumsifu Yesu Kristo. Aliomba Mungu mara tatu, Mungu niondolee huu mwiba. Hakuna. Mungu niondolee huu mwiba. Hakuna. Mungu niondolee huu mwiba. Hakuna. Unabaki na huo mwiba, ni wako, ni wa kukufanya usijivune zaidi. Ni wako, ni mwiba wako. Lakini kile ambacho Mungu anasema anafanya ni hivi: Mungu anakujalia neema ya kutosha ili uweze kuubeba huo mwiba. Ndio maana tuseme mwiba wako ni mume wako anayekutesa, anayekusumbua. Unashangaa jinsi unaishi naye, jinsi umeamuka asubuhi, siku imeisha, unashangaa kwa kweli ni mtu mbaya, hakuna mtu anaweza ishi naye, lakini wewe unajipata unaishi naye. Unashangaa, napata wapi hizi nguvu? Mungu mwenyewe anakujalia nguvu za kutosha za kukuwezesha kuishi naye. Tumsifu Yesu Kristo. Nguvu za kutosha, Mungu anakuwezesha nguvu za kutosha za kuishi naye. Nguvu za kutosha za kuishi naye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wetu unajua mwiba wako ni upi. Ambia Mungu hata kwenye maombi yetu ya leo, ambia Mungu, Mungu nipe neema ya kutosha niweze kuvumilia, na kuishi na huu mwiba mguuni. Lakini akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Mtakatifu Paulo anaomba niondolewe umwiba, lakini anaambiwa mara tatu, anaambiwa hapana, neema yangu inatosha. Neema yangu inatosha. Mkubwa wako kazini, mkubwa wako katika taasisi yako ni mtu mbaya, anakudhulumu, anakufanyia vitu vibaya, lakini huwezi muondoa. Ni neema. Neema inatosha. Tumsifu Yesu Kristo. Neema inatosha. Kwa hivyo usitoroke, usikate tamaa, usitoroke katika nyumba yako, kaa hapo. Naomba neema ya kutosha. Omba neema ya kutosha ikuwezeshe kuvumilia na huo mwiba mguuni mwako. Hautatoa na hautatolewa. Kulingana na somo la leo, hautatoka na hautatolewa. Inafaa uombe neema ya kutosha, kwa sababu Mungu amesema neema yake yatosha. Tumsifu Yesu Kristo. Neema yake yafanya nini? Yatosha. Ujue unapovumilia na huo mwiba mguuni mpaka mwisho, inaonyesha hata kwenye ulimwengu sema, ai, fulani kweli Mungu alimjalia neema ya kuvumilia mpaka akakaa na huyu mtoto, mpaka akakaa na huyu mume, mpaka anakaa na huyu jirani ambaye tunamjua vizuri ni mchawi, ni mtu mbaya. Kweli Mungu alimpa neema ya nini? Ya kutosha. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua mambo ambayo unapitia hata huku nje watu wanayaona. Mambo ambayo unapitia hata huku nje watu wanafanya nini? Wanayaona. Sasa wanajua unapitia mambo makubwa. Sasa wanapokuona unaendelea kuvumilia, unaendelea kusonga mbele, wanajua kuna mkono wa Mungu ambao unafanya kazi. Wanajua kuna mkono wa Mungu ambao unafanya kazi katika maisha yako. Ndio maana sio kawaida, sio kwa nguvu za mwanadamu unaweza ukakaa na huyu mtu, unaweza ukapitia haya hii changamoto, haya magonjwa hivi, sio, wanajua sio kwa nguvu za mwanadamu, kuna mkono wa Mungu mahali. Sasa hata kupitia kwako kuvumilia na huo mwiba katika mguu, umefanya watu wamtafakari Mwenyezi Mungu. Umewafanya watu wamtafakari nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wamtafakari Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunajivunia udhaifu wetu kwa sababu ni kwenye huo udhaifu Mungu anaingilia kati na kutuinua. Ni kwenye huo udhaifu ndio Mungu anaingilia kati na kubadilisha mambo. Kwa hivyo neno la Mungu linasema, kwa hivyo nakubali kwa radhi udhaifu, yale mapungufu ambayo tuko nayo tunayakubali. Dharau, watu watakudharau, watu watakuambia gai.
Kwa sababu mwiba mwingine unaleta madharau. Tuseme kwa mfano, mtoto wako ni mlevi, mtoto wako anafanya vitu vibaya, watu wanakudharau, wanasema huyu na huyu mama huyu tunafikirianga ni mama ambaye anajua kulea watoto vizuri, huyu amemshindaje? Watu wanaanza kudharau. Au mume wako hakai vizuri, anafanya vituko mtaani, hata kila mtu anajua, mpaka watu wanakudharau. Unakuwa tayari kupokea madharau. Sasa usiogope, jua kwamba neno la Mungu amesema hata kama ni madharau nitayapokea. Taabu, kubali taabu. Taabu zitakuja, mashida zitakuja kwa sababu ya huu mwiba ambao uko katika mguu wako. Taabu zitakuja, udhalimu na mateso. Utateswa, utapitia mambo makubwa, utapitia vitu, mambo ambayo sio mazuri. Utateswa kazini, utateswa kwenye familia yenu, kwenye ukoo wako, kwenye mtaa, mahali ambapo unaishi, utateswa na watu ambao umezaliwa nao, watu watakutesa. Yote ni kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Na Mungu atakuneemesha mpaka hata kwenye mateso utapita tu ndani vizuri. Hata kwenye mateso utakuwa tu mshindi. Kwa hivyo ni kumtumainia Mungu na kusali. Kwa hivyo wana Padre Pio, mwiba uko nao, na niwaambie ukweli, kila mtu ako na mwiba, na kama una, jiandae, lazima utakuja. Lazima kuna jinsi kitu itafanyika kwako ya kukupoesha. Usijivune zaidi. Kama wewe umedungwa tayari mwiba, sawa, omba neema ya kukubali huo mwiba, na using'ang'ane ati nataka kuutoa, hutaweza. Hiyo ni zawadi yako ya mwiba. Na kama una, jiandae, lazima, lazima mwiba tu utakuwa. Sasa ni kuomba neema ya kutosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo itatusaidia kuishi na huo mwiba katika mguu wetu. Wana Padre Pio, tunapitia changamoto nyingi, tumedungwa na miiba kabisa. Ni kuomba neema ya kutosha ya kutusaidia kukaa na huo mwiba katika mguu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumepewa maumivu mwilini kama mwiba. Wameomba utolewe, lakini hautolewi. Kwa hivyo tuombe Mungu atupe neema ya kutosha ya kuvumilia mwiba ambao tuko nao katika mwili wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru hata na kwa somo ambalo tumepokea. Kumbe kila mmoja wetu tuko na mwiba, yuko na mwiba katika mwili wake. Na huu mwiba sio wa kutolewa, ni mwiba wa kuomba neema kwake Mwenyezi Mungu kuustahimili, kuuvumilia. Mungu, wana Padre Pio tunapitia changamoto nyingi. Watoto wako wanapitia mateso mengi, wanasumbuliwa kwa njia moja nyingine. Mwiba iko katika maisha yao, katika familia zao, katika watoto wao. Na Mungu, naombea wana Padre Pio neema ya kutosha ya kuwawezesha kuvumilia aina yote ya mwiba ambao umewadunga. Mara nyingi zaidi ya mara tatu tumejaribu kutoa huo mwiba, lakini hautoki. Kumbe Mungu unataka tuombe neema ili tuweze kuishi na huo mwiba bila kung'ang'ana kuutoa.
Naombea wana Padre Pio neema ya kutosha ya kuwawezesha kuishi na mwiba katika maisha yao. Kila mmoja wetu, Mungu, tuko na aina tofauti ya mwiba. Tujalie neema ya kutosha ya kuweza kuvumilia mwiba katika maisha yetu na miili zetu. Hata na changamoto ambazo tunakutana nazo, Mungu, kupitia kwa hizo changamoto tuinue. Naomba nguvu, nawaombea nguvu wana Padre Pio, nguvu ya uvumilivu, nguvu ya msamaha, nguvu ya kutokata tamaa, kwa sababu yale ambayo tunapitia ni makubwa, tusije tukakata tamaa tukose kuendelea na safari. Nguvu ya kuendelea kumtumainia Mungu, tukijua kwamba Mungu ako na sababu ya kukubalia huu mwiba uingie katika maisha yangu. Mungu, endelea kusimama na wana Padre Pio. Naombea pia baraka, naombea nguvu ya kuvumilia, naombea baraka katika mikono maisha yenyu. Mungu aendelee kuwalinda na kuwaongoza. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi katika maisha yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu na Padre Pio. Tuombee kila mmoja wetu ako na mwiba, tuombee neema ya kutosha ya kuvumilia huo mwiba ambao uko katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, wewe ambao ulikutana na machungu, tuombee neema ya kuvumilia na neema ya kutosha kutoka kwa Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali. Kweli mwiba uko, lakini pia kuna neema ya kutosha ya kutusaidia kukaa na huu mwiba katika mwili wetu. Kwa hivyo tuombe hiyo neema iwe katika maisha yetu. Ni Father Aga na wapenda. Tuzidi kusali na tuzidi kuomba. Tumsifu Yesu Kristo.